Hallelujah. Hallelujah. Okay, listen. Tunasema katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa giza na nini? Na nuru. Na hapo tunaongea kuhusu roho za giza na nini? Hello? Naomba sauti iwe kubwa sana. Giza na nini? Na nuru. Hallelujah. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu ulimwengu wa nguvu za giza, hapo tunaongea kuhusu ulimwengu wa roho za nini? Za giza, ambapo tunaongea kuhusu ibilisi, yule shetani na mapepo, waganga, maajenti wake hao, wachawi wote, mizimu na kadhalika. Na tunapoongea kuhusu ulimwengu wa roho ya nuru, yaani ulimwengu wa nuru, tunaongea kuhusu Mungu na serikali yake yote ya mbinguni. Haleluya. Na watendakazi wote, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji na wengine wote hao. Sasa hapo tunaongea kuhusu ulimwengu wa nuru. Sasa ujue kabisa kwamba haya yote yachangamani. Hayafanya nini? Ulimwengu wa roho ya nuru haichangamani na ulimwengu wa roho nini? Ya giza. Halo? Unanipata? Mbona siki kelele? Unanipata? Haleluya. Kwa hiyo inakuja kwa ule usemi kwamba nuru na giza hazifanye nini? Hazichangamani. Hello? Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Hivyo basi ujue kwamba malaika wa Mungu hawezi kumtoa malaika wa nani? Wa Mungu. Yaani nuru haiwezi kaitoa nuru. Unanielewa sawa sawa? Kwa sababu ili ufalme wa nuru usimame, lazima nuru iungane na nini? Na nuru, kupambana na giza. Na ujue pia giza haiwezi katoa nini? Giza. Hata siku hii nenda chumbani penye giza, alafu beba na kagiza kako, sio utakabebaje? Uone kama utapata nuru. Utapata nini? Halo? Utapata nini? Utapata giza. Alafu nenda kwenye chumba chenye nuru, mwanga, alafu uje na mwanga kamwanga kako, labda ni tochi, umulike, utapata giza. Utazidi kupata nini? Utapata nuru. Kwa hiyo formula linasemaje? Ni kwamba nuru haiwezi katoa nuru, bali itaongeza nini? Nuru. Na giza haiwezi katoa nini? Giza, bali itaongeza nini? Giza. Kwa hiyo ukienda kwa mganga, unaenda kwenye giza, unaongeza nini? Giza. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuja kwa usemi aliosema Yesu kwamba shetani hawezi kumtoa nani? Ufalme wake hautafanya nini? Hautasimama. Halo? Unapata kidogo? Kama unaelewa, mpungie Yesu, mpungie Yesu namna hii. Mpungie Yesu namna hii. Unajua naona kidogo eneo hili wanachangamka sana. Nadhani nitaanza unabii hapa. Naona wameanza kupuuzia, wameanza napiga mahesabu nianze unabii wapi leo? Hallelujah. My Lord, my God, my Jesus. Woo, hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo ulimwengu wa giza, ukitoa giza, ina maana ufalme wao unashindwa kufanya nini? Kusimama. Na ulimwengu wa nuru, ukitoa nuru, ufalme wake hautafanya nini? Hautasimama. Lakini falme zote mbili hizi, ufalme wa nuru na ufalme wa giza, siku zote hazichangamani. Hazifanya nini? Hazichangamani hata siku hii. Palipokuwepo giza, nuru ikija, giza inafanya nini? Inaondoka. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutajuaje? Sasa nataka leo ujue namna ambavyo giza ilianza, au roho ya giza, au mapepo haya na mashetani, au tunapoita ufalme wa giza ulivyoanza. Je, ungependa ujue leo? Ungependa nabii nikupe kidogo picha ujue leo? Naona wengine hawapendi. Ungependa ujue leo? Ili ujue mapepo alianzia wapi, ametokea wapi, na ukishajua hayana bahati siku ya leo. Kwa kuwa leo tunaenda kupiga nguvu za giza, lazima kwanza uyafahamu, ujue anatokea wapi, ili kija wakati wa kuyarekebisha sasa, kuyapiga, ujue unapiga wapi na unavuruga wapi. Amina. Amina.
Jesus. Sababu mwingine yuko hapa ajui na mapepo yananitesa na mambo yangu haendi, lakini ajui yametokea wapi. Ajui yamefanya nini? Yametokea wapi? Fungua Biblia yako kitabu cha Ufunuo. Sometimes ni vizuri sana kusoma na Biblia kitabu cha Ufunuo uelewe. Uelewe Ufunuo sawa sawa, kwa sababu Ufunuo wa Yohana ni maneno ya Yesu yaliyokuja kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa Yohana. Amina. Amina. Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya nini? Siku ya Bwana alipopata Ufunuo wa Yohana kwenye kisiwa cha Patmos. Sasa Ufunuo wa Yohana 12 ule mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 12 tutaanzia ule mstari wa 7 ili tuelewe. Biblia inasema kulikuwa na nini? Kuna tatizo hapa leo. Biblia inasema kulikuwa kuna nini? Hello? Mwambie jirani yako, acha mimi leo nimuondoe adui. Hallelujah. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana nani? Na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Ningependa watu wa media mrekebishe hizo kebo vizuri zinacheza ili mambo yatulie. Hizo kebo zinacheza zinatusumbua huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwape dakika moja, sekunde chache ili tuendelee. Unajua leo tutapambana tu. Amina. Unapoingia kwenye anga hizo lazima leo ijulikane tu. Naomba twende haraka haraka, ingia kwenye Ufunuo wa Yohana, nadhani nimesharekebisha. Ufunuo wa Yohana 12, tuanze na mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 12, tuanze na mstari wa 7. Naona wameshindwa lakini tunaelewa hivyo hivyo, wasituvuruge. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika nini zake wakapigana na yule nani? Joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Bado sijapata vizuri kule. Guseni keba ambazo zinatoka kwenye junction. Alafu mje kwenye main mnao mix. Kidogo naona inaanza kurekebisha kidogo. Nimevuruga tena. Okay, hapa achia hapo kwa sasa. Okay. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika. Okay, Mikaeli ni nani? Mikaeli ni jemedari mkuu. Mikaeli jemedari mkuu wa mbinguni. Yeye ndio commander in charge wa vita. Au kama lugha nyingine ya kidunia ni mkuu wa majeshi ya mbinguni. Mkuu wa nini? Wa majeshi ya nini? Ya mbinguni. Naomba Biblia yangu moja ya Kiswahili letwe hapa, kwa sababu leo nataka watu waelewe ukweli. Kwa sababu katika kuomba itafanyika. Napotamka Biblia ya Kiswahili unakimbia spidi mtumishi. Hatutaki mapoza leo. Sema amina. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Chochote kinachohusiana na vita vya kiroho, kawaida Mikaeli ndiye anaongoza utaratibu wote. Kuna mtu leo atafunguliwa. Kuna mtu leo atabarikiwa. Kuna mtu leo atabarikiwa. Kuna mtu leo atabarikiwa. Hallelujah. Nguvu za giza.
Imeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa Kama wewe hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna popote.
popote,
Mwambie hakuna mwenye ishara kubwa. Hakuna mwenye ishara kuu.
hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Mungu.
Mwambie hakuna mwenye ishara kuu. Twende. Hakuna
Hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Mungu.
kama wewe. Piga Yesu makofi unapokaa. Okay. Danieli alipofunga, nataka tu uelewe, nachotaka kabla tujaenda kwenye Biblia, kwenye Revelation, kwenye Ufunuo 12, nataka tumuelewe huyo Mikaeli ni nani. Hello? Sio vyema tumfahamu Mikaeli ni nani? Hello? Hebu punga kwa Yesu kama unahitaji kufahamu Mikaeli ni nani. Okay, sasa ni vizuri tumfahamu Mikaeli huyo aliyepigana vita nani? Na huyo joka. Bwana Yesu asifiwe. Amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko vitani, kwa hiyo kaa kama mwanajeshi. Mwanajeshi anabeba silaha yake pembeni. Haachi maji, haachi sururu, haleluya. Haachi kila kitu kwa sababu yuko nini? Vitani. Kwa hiyo paza sauti yako. Kama jirani yako hapazi, unaweza ukamsukuma kidogo tu, kidogo tu, hata kupiga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tumefika nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tu maintain hiyo level leo kwenye vita, kwa sababu tunaenda kutifua ulimwengu wa roho. Tunaenda kutibua anga siku ya leo.
Amen.
Kwa hiyo jiandae kutibua nini?
Anga.
Paza sauti.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Okay, tunataka tumtambue Mikaeli aliyepigana vita na nani? Na huyo joka. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli alipokuwa akifunga na kuomba, akamlilia Mungu na kufunga na kuomba, siku ya 20 akiwa anafunga na kuomba, ile 21 akifunga na kuomba, katika kufunga kwake na kuomba, malaika alifika akamletea taarifa kwamba ulipofunga na kuomba nilizuiliwa na wakuu wa Ajemi. Haleluya. Sasa nataka tupate picha Mikaeli nani na kazi yake nini.
Amen.
Hebu tuanze, fungua kitabu cha Danieli, Danieli 10. Tuanzie ule mstari wa 20 kwa haraka haraka, kwa sababu tukienda tukasoma yote tutapoteza muda wetu na wakati tuna mambo ya kufanya siku ya leo. Au anza mstari wa 19. Mstari wa 18, anzia mstari wa 18 ili twende vizuri. Danieli 10, anzia ule mstari wa 18. Tunataka tupate picha ya huyo Mikaeli. Danieli akiwa amefunga na kuomba, maandiko yanasema, kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa, akanitia nini?
Akanitia nguvu.
Nguvu. Danieli akiwa amefunga na kuomba siku zaidi ya 20, anasema mmoja mfano wa wanadamu, yani sio mwanadamu lakini ana mfano wa nani? Halo? Mwambie jirani yako sahau sahau. Halo?
Amen.
Mmoja mfano wa nini?
Wa mwanadamu.
Ina maana sio mwanadamu lakini ana mfano wa nini?
Wa mwanadamu.
Akafanya nini?
Akanigusa
Akamgusa tena akamtia nini?
nguvu
Nguvu. Mstari wa 19 akasema, e mtu upendwae sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu.
sana.
Naam, uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasimama, e Bwana, nikasema, e Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Mstari wa 20, ndipo akasema, je, Unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Uyunani atafanya nini?
Atakuja.
Atakuja. Sasa tutaelezea kidogo ufunuo wa Uajemi na ufunuo wa Uyunani kidogo, lakini twende mstari wa 21. Rudi kwa kabla hujaingia mstari wa 21, mstari wa 20. Uajemi ambao malaika huyu alikuwa anaonena ni nguvu au tawala za giza zilizoingia kwa watu wa Uajemi kwa miaka hiyo. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao kwao walikuwa ndio watesi wakubwa wa watu wanaomtegemea nani? Mungu.
Mungu.
Sasa shetani anapokuja, anakuja katika mamlaka yake kupitia wakala wake au nguvu zake. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Wakala wake ndio nguvu zake, yani wale waganga, wale wachawi na kadhalika na nini na kadhalika. Halo, unanipata sawa sawa?
Amen. Amen.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Unanipata sawa sawa? Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Kwa hiyo anaongea kwamba malaika anamwambia kwamba nikishakupa nguvu na kukupa maneno, kwani nimekuja kwako, nitarudi vitani. Nitarudi wapi?
Tarudi vitani wa Wajemi
Kupambana na mkuu wa nani? Wa Uajemi. Alafu Myunani pia atafanya nini? Ambao ni mamlaka zilizokuwa zinatumika na nguvu za nini?
za giza.
Za giza. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza tukaweka hivi, labda fulani ambaye anakupiga vita katika ulimwengu wa damu na nini?
Na nyama.
Na nyama, anatumika na shetani. Halo? Kwa hiyo malaika anaanza kusema kwamba naenda kupambana na fulani aliyekunyang'anya kazi, fulani aliyekunyang'anya biashara, fulani anayesababisha biashara yako inayumba, fulani ambaye anazuia na fulani ambaye ni mpambe wake pia atakuja kupambana na wewe na pia nitapambana naye.
Amen.
Si unanipata kidogo?
Amen.
Unaelewa picha inayokuletea kidogo?
Amen.
Ndio hapo tunaweka wakuu wa Uajemi mfano na Wayunani mfano, lakini tawala ambazo zilikuwa zinapigana vita. Halo?
Amen.
Roho zilizokuwa zinapigana vita, kwa sababu maisha yako unapoteseka wewe, sikia, shetani anakuja kupitia mtu aliyepasua ya Ibiza, alitumika na shetani. Unanipata sawa sawa?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hata kama anaitwa na jina fulani, labda ni Flora au fulani, mfano tu, amina. Ndio maana malaika anasema naenda kupambana na Flora. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Sasa leo nitakufundisha namna ya kupambana na hao maadui wakuu wa Uajemi hao na Wayunani hao katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Lakini hapa nataka tumfahamu Mikaeli nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, twende pale haraka haraka.
Amen.
Anamwambia kwamba naenda kupambana na mkuu wa nini? Uajemi. Nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Yunani anafanya nini? Atakuja. Mstari wa 21. Lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiae juu ya hao, ila huyo nani?
Mikaeli.
Huyo nani?
Mikaeli wenu.
Mkuu wenu. Aha, sasa tunapata picha. Napenda kupambana leo, yupo Mikaeli ambaye ni mkuu wetu, lakini katika eneo la nini?
Amen.
La vita. Ndio maana malaika anamwambia ninapoenda kupambana kule. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoenda kupambana kule, yupo atakayenisaidia. Haleluya.
Amen.
Ambaye nani?
Mikaeli
Ni Mikaeli ambaye ni mkuu.
wetu.
Sio, unaelewa sawa sawa?
Amen.
Kwa hiyo Mikaeli ni mkuu, ni jemedari wa vita au mkuu wa majeshi ya mbinguni. Kama unavyoona Tanzania tuna mkuu wa majeshi, si ndio?
Ndio.
Kenya wana mkuu wa majeshi, si ndio?
Ndio.
Au katika ulimwengu wa nyama ya nini?
Na damu.
Katika ulimwengu wa roho pia tunaye mkuu wa majeshi. Unanipata sawa sawa?
Amen.
Kama unashindwa kusema amina nitakushangaa leo. Unanipata sawa sawa?
Amen.
Tunaye mkuu wa nini? Anaitwa nani?
Mikaeli.
Sijasikia. Anaitwa nani?
Mikaeli.
Aha. Hebu ingia Danieli 11 tuanze mstari wa kwanza. Lakini nataka niko Danieli 11, nisikie sawa sawa nyewe kule. Aya, mstari wa kwanza. Malaika anamwambia tena, mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Mmedi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nini?
Nguvu.
Nguvu. Mstari wa pili, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne katika Mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote.
Hao wote.
Atakuwa tajiri kuliko nini?
Hao wote.
Kuliko hao wote. Anasema Danieli 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Unabarikiwa?
Amen.
Unabarikiwa?
Amen.
Unabarikiwa?
Amen.
Unabarikiwa?
Amen.
Kama unabarikiwa mpigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele. Okay, sasa sikia. Ninachotaka uelewe hapa ambacho ni muhimu sana kwako ni nguvu ya Mungu inayotumika kupitia ufalme wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mikaeli ni jemedari au commander in charge, commander in charge ambaye anahusika kwa hapa leo kwa lugha kaita muita mkuu wa nini? Wa majeshi ya wapi? Ya mbinguni. Na ukija kwa muda wako Daniel baada ya kufika siku 21, malaika anakuja anasema nilitumwa tangia siku ya kwanza ulipofanya nini? Ulipoingia kuomba. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tangia siku ya kwanza ulipofanya nini? Ulipofanya nini?
Ingia kuomba.
Ulipoingia kuomba, ulipopeleka maombi yako mbele za nani?
Za Mungu.
Mbele za Mungu. Na Daniel anaelezea sababu ya yeye kuingia kuomba. Sababu ya yeye kuingia kuomba. Na sababu ya yeye kuingia kuomba anaelezea kwamba aliona ufunuo. Mtu mmoja asema ufunuo.
Ufunuo.
Na alipoona ufunuo, katika ule ufunuo aliingia kufunga na kufanya nini?
Na
Na kuomba. Na alipoingia kufunga na kuomba kwa siku zote zile, akilarua nguo zake, akivaa majunia na nini na nini na majivu, na akiwa naomba, malaika anamwambia alipokuja kwake kwamba tokea siku ya kwanza, tokea siku ya kwanza alipoingia kuomba, tokea siku ya kwanza alipoingia kufanya nini?
kuomba.
Kuomba. Malaika anasema kwamba nilitumwa. Nilifanya nini?
Nilitumwa.
Nilitumwa na Mungu ili nikuletee nini? Majibu yako. Nikuletee majibu yako. Lakini anasema kuna mtu alimzuia. Sasa bado nataka uelewe nguvu ya Mikaeli ili tuingie kwenye ufunuo wetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye mstari wa 11, Danieli 10 mstari wa 11. Baada ya Danieli kufunga, baada ya Danieli kufunga na kuomba. Sasa nini kilichotokea baada ya Danieli kufunga na kuomba? Danieli 10 mstari wa 11. Malaika anamwambia, akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafaa maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13. Lakini mkuu wa Uajemi, ufalme wa Uajemi, yule ambaye tulimtaja, alinipinga siku 20 na nini na moja.
Na moja
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Okay. Mmoja wa hao wakuu wa nini wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha uko pamoja na mfalme wa Uajemi wakipigana.
wa mbele
Mmoja hao wakuu wa nini wa mbele, mmoja hao wakuu wa mbele.
wa Wajemi
Wakuu wa mbele wapi? Katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mimi? Wakuu wa nini?
mbele
Wa mbele. Tunajua katika ufalme wa mbingu kuna wakuu, kama ulikuwa hujui. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Lakini hapo pia yupo Mikaeli ambaye ni mkuu wa nini?
Wa majeshi. Yeye anashughulika tu masuala ya vita. Masuala nini? Ya vita. Na leo nitakufundisha maombi ya kumhusisha mkuu wa nini? Wa vita ambao ni Mikaeli, jinsi yanavyopenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika anamwambia Danieli, nilipokuwa unafunga, unaomba, nilikuwa nimefanya nini? Nimetumwa. Lakini mkuu wa Uajemi alinizuia, ambaye ni nguvu za giza ambazo zinawatesa wakina Danieli. Unanielewa sawa sawa? Lakini waliponizuia, yule mkuu wenu, mmoja wakuu wa mbinguni, Mikaeli, anamtaja jina, akaja kufanya nini? Kunisaidia. Kwa hiyo malaika alitumwa na Mungu kupeleka majibu kwa Danieli, lakini kwenye ulimwengu wa giza, kwenye anga za giza akazuiliwa. Ndio maana mara nyingi unakuta unaweza ukafanya maombi yako yakazuiliwa. Hiyo nitakupa siri leo. Unajaribu kuomba maombi yako afanya nini? Hayaendi. Unasema si nimeomba. No, hata malaika pia wanafanya nini? Wanazuiliwa. Huyu malaika alizuiliwa kwenye anga. Alipofika kwenye anga za Waajemi akazuiliwa. Wengine unaomba maombi yako yanapofika kwenye anga za wale wachawi wanaokupiga yanafanya nini? Yanapoa, yanazuiliwa. Na yalipopoa malaika akakamatwa pale, mkuu wa vita Mikaeli akashuka, akaja specifically kumsaidia malaika. Kwa hiyo akaja kwa vita akamtoa yule malaika, akaondoka yule malaika, afu akaendelea kupambana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu mmoja umepata picha ya Mikaeli. Halo, umepata picha? Kuna mtu amepata picha kuhusu komando Mikaeli, jemedari wa nini? Wa vita. Halo, mkuu wa majeshi ya wapi? Mkuu wa majeshi ya wapi? Mkuu wa majeshi wa wapi? Halo, mguse jirani yako amke, mwambie mkuu wa majeshi wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sema wa mbinguni. Sema wa mbinguni. Sema wa mbinguni tena. Sema kwa nguvu wa mbinguni. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa umeshamfahamu Mikaeli. Turudi kwenye kitabu chetu cha Ufunuo wa Yohana 10 na ngapi? Na 2, mstari wa ngapi? Wa 7. Tuanze haraka haraka. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana nani? Na yule joka kwa nguvu, na yule nani? Baadaye utamfahamu yule joka.
Joka
Na yule joka naye akapigana nao pamoja na nani?
na malaika.
Halo.
Amen.
Mstari wa 8. Nao hawakufanya nini? Hawaku wala mahala pao hapakuonekana tena wapi?
Shinda mbinguni.
Okay. Kwa hiyo yule joka ni nani? Joka ni shetani. Sema shetani.
Shetani,
Mstari wa 9. Nao hawakushinda, yule joka akatupwa, yule mkubwa, yule joka wa zamani aitwaye nani?
Ibilisi na shetani.
Na nani? Okay. Kwanza tumempata jina lake. Kwa yule joka ni nani?
Ibilisi na shetani.
Ibilisi na nani? Na shetani. Halo?
Amen.
Tuko wote?
Amina.
Kwa hiyo umejua Mikaeli alipambana na nani?
Na Ibilisi.
Na Ibilisi. Alipambana nani?
Ibilisi na shetani.
Na nani tena? Ambaye anaitwa nani? Shetani. Sema shetani. Kwa hiyo ukimsikia joka kwenye Biblia ni shetani.
Shetani.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia imetuambiaje mstari wa 8? Kwamba hata eneo lake hapakuonekana tena wapi?
Mbinguni.
Mikaeli alimshinda vita.
Amen.
Kwa hiyo shetani aliposhindwa vita, huyo Ibilisi ambaye ndio joka huyo, akatupwa wapi? Sasa nataka tujue alienda wapi huyo Ibilisi baada ya kushindwa nini? Vita mbinguni na malaika zake. Twende mstari wa 9 haraka haraka. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye nani? Ibilisi na nani? Audanganyaye nani?
Ulimwengu wote,
Aha. Akatupwa hata wapi?
nchi
Nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja.
naye.
Okay, sasa nataka tujue alitupwa kwenye nchi gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitupa kwenye nchi. Muulize jirani yako, alitupa kwenye nchi gani? Mguse bega, mwambie alitupa kwenye nchi gani?
Alitupwa kwenye nchi gani?
Tuendelee sasa. Mstari unaofuata, mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana nini na msiku.
Na usiku.
Twende mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata.
Kondoo kufa.
Sasa twende mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi wapi?
Mbinguni
Nanyi mkaa wapi?
humo
Duniani au mbinguni? Kwa hiyo wanaoshangilia ni watu wapi? Kwa kuwa ameshatupa huyu joka. Sasa anasema ole. Sasa baada ya nchi mbingu shangilia, ole inakuja. Anasema ole wa nchi na nini?
Na bahari
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati Kwa hiyo ibilisi ametupwa wapi?
mchache tu.
Kwenye nchi na nini?
Bahari.
Ambayo ni duniani. Halo.
Amen.
Kwa hiyo alipotupwa kutoka vitani kula akashindwa, alitupwa wapi? Yeye na nani wake? Jameni, ongea kwa nguvu. Yeye na nani wake?
Ibilisi na shetani.
Yeye na malaika zake. Kwa hiyo leo ujue ukweli, shetani alitupa akapelekwa wapi?
Duniani.
Alipotupa akakimbia wapi?
Duniani.
Halo, alitupa akakimbia wapi? Duniani, si ndio?
Ndio.
Sema duniani kwa nguvu.
Duniani.
Yeye na nani? Na malaika zake. Tuko sawa darasa?
Amen.
Kwa hiyo tumeelewa alipotupwa, eh? Hebu tuconfirm, tuhakikishe. Uko tayari tuhakikishe?
Amen.
Tuthibitishe kidogo. Fungua kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 7. Ayubu 1 mstari wa 7, tuthibitishe. Tuconfirm. Ayubu 1 mstari wa 7. Ayubu 1 mstari wa 7. Bwana akamuuliza shetani. Sasa ukisoma kwa muda wako, kwa sababu na haraka, utakuta kwenye Ayubu, kitabu cha Ayubu, wana wa Mungu walienda kujidhihirisha mbele za nani? Shetani pia afanya nini? Akaenda. Hebu rudi nyuma, kuna mtu ana Biblia tumsaidie. Rudi mstari wa 6. Mstari wa 5. Rudi mstari wa 6. Ikawa siku moja ambaye hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za nani?
Za Bwana.
Shetani naye akaenda katikati, naye pia akaenda katikati mbele za nani?
Yao. Yao. Za Bwana.
Kwa hiyo maana hayupo mbele za nani? Yeye pia alienda na watu tu, si ndio? Sasa twende mstari wa 7. Umepata picha kidogo, sasa twende mstari wa 7. Bwana akamuuliza nani?
Shetani.
Umetoka wapi wewe? Ile ajue ametoka kwa, ina maana yupo mbinguni kwa nani? Si unapata picha kidogo?
Amen.
Sema kama unapata picha kidogo. Ufunuo unaupokea kidogo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaupokea kidogo au unaupokea sana?
Amen. Amen.
Kama unapokea sana, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nakulazimisha sana upige kelele? Kwa sababu najua kuna vita kali sana leo nayo. Unapotamka neno kuhusu wa ibilisi na kumtaja hadharani na kumwainika wazi ni vita. Mimi mwenyewe nimeanza usiku manane kupigana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana nakuweka sawa. Najua unaenda kuface nini leo. Najua nini kiko mbele yako, ndio maana nakuweka nini? Ili uwe komando anayefaa kwa ajili ya kazi inayokuja mbele yako siku ya leo.
Amen.
Mimi sijalala usiku kucha, nimekuwa napiga. Kwa sababu najua leo nakuja kufanya nini. Kwa hiyo nataka wewe pia uwe sawa sawa. Ukiwa jeshini unaona vijana wanapiga nini? Wanajiweka sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo piga kelele sawa sawa na usiogope. Amina.
Amen.
Turudi kwenye mstari wetu wa 7 sasa ili ujue twende. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu, Bwana na kusema, natoka wapi?
Kuzunguka zunguka
Natoka katika kuzunguka zunguka wapi?
duniani,
Sasa tunapata jibu kamili kwamba yuko darasa.
duniani,
Yuko wapi?
duniani, duniani,
Yuko wapi? Yuko duniani. Akasema natoka kuzunguka zunguka wapi?
duniani,
Na katika kutembea wapi?
huku na huku, huku na huku, huku na huku,
Wapi? Wapi? Chini hapo ni wapi? Humo. Amesema humo. Huku na huku wapi?
humo.
Humo. Kwa hiyo shetani anatokea duniani baada ya kukimbizwa alikuja wapi? Kumbe ndio ole wa nchi na nini?
Bahari, bahari.
Ole wa nchi na nini? Ndio maana leo unajua kuna majini ya baharini na majini ya duniani. Umesha kusikia hiyo neno? Nenda kwa mabaharia, watu wa baharini wanakuambia kuna majini ya nini? Ndio maana hata Yesu Kristo alipotembea baharini wanafunzi walisema ni nani? Ni jini huyu, walimwogopa. Kwa sababu watu walioko wanaotumia usafiri wa maji wanajua kuna mapepo ya nini? Na kuna mapepo kwenye nchi kavu pia. Na leo tutapiga mapepo baharini, utakuta wengine wataripuka. Na nitakwambia siri yake nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ona kinachoendelea pale. Anasema na katika kutembea huku na wapi? Kwa hiyo akamjibu Mungu kwamba ninatoka wapi? Duniani. Na nazunguka huku na huko wapi?
Humo.
Duniani. Je, shetani anakutambua? Akiwa hapo duniani anakujua? Halo?
Amen.
Je, anakujua? Tuone Mungu anapomhoji shetani akiwa duniani. Mungu anajaribu kupick mtu mmoja duniani kumuuliza, je, huyo unamuona huko? Ili athibitishe kama yuko kweli nini?
Duniani,
Anapick mtu ambaye shetani hajamjulisha kwamba atamjulisha. Twende kwenye mstari unaofuata. Kidogo mnanichelewesha. Mstari unaofuata. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Aliye kama yeye wapi?
duniani,
Kwa hiyo anamuuliza mtu aliyeko wapi?
duniani,
Kwamba Mungu anamuuliza Ayubu aliyeko wapi?
duniani
Anamwambia mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana nini?
na uovu.
Na maovu. Mstari wa 9, shetani anajibu nini? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yu amcha Bwana bure? Si unapata picha?
Amen.
Mungu anamuuliza kuhusu watu walioko duniani. Shetani anawajua wote. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nimejificha kona Ngarenaro kule, shetani yupo. Yupo kila mahali.
Mahali
Maana amemwambia Mungu nazunguka huko na nini?
na huko,
Oh, mimi nakaa kule Philips Anioni. Yupo kila, kwa sababu anamwambia Mungu anazunguka huku na huku, wapi?
mahali huku, huku
Humo. Na anazunguka huku na huku humo ndani, ye na malaika zake.
zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabarikiwa.
Amen.
Unabarikiwa.
Amen.
Kama unabarikiwa mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Narudia, kama unabarikiwa mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Okay. Okay. Kwa hiyo unaona kwamba mtu yeyote duniani shetani anakujua. Mungu alimuuliza kuhusu Ayubu, mtu mmoja duniani, na akasema anamjua. Utasoma kwa muda wako mstari wa 10, 11, 12, mambo yalivyoendelea kule, wakianza kubishana, Mungu anamwambia okay, nenda kwa huyu Ayubu, lakini ndio vyanzo vya mateso ya nani? Sasa nataka tumeshapata picha shetani ni nani, huyo joka ni nani, umeshajua Mikaeli ni nani, amina, na umeshajua Ibilisi yuko wapi, si ndio? Sasa katika eneo ambapo Ibilisi yupo akizunguka zunguka kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nini? Wa roho, tunaita anga. Tunaita nini? Anga. Hello? Leo nashusha unabii kwako, si unapokea? Nashusha maufunuo kwako, si unapokea? Hapo alipo anapozunguka shetani duniani huko umo ndani, panaitwa nini? Anga. Anga. Amina.
Shetani anapita kwenye anga, anatembea kwenye anga. Sasa eneo anapotembea ni anga la nani? La shetani. Kwa hiyo akiwa kwenye eneo kwako, ina maana wewe amekuteka kwenye anga la nani? Himaya yake hiyo. Kwa hiyo anaweka bendera yake, anaweka uwezo wake, mamlaka yake, ndio unapita mapito yako na mateso yako. Unapoenda kwa mganga au mchawi, pale ni anga la nani? La shetani. Na pale ameweka ufalme wake, mamlaka yake, nguvu zake, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili umtoe lazima upige anga lake. Umtoe kwenye anga, kwa sababu anakaa kwenye nini? Anga. Halo. Kwenye anga lake shetani hata kuja kwa sura yake kwako. Unanielewa vizuri? Itabidi amtumie mtu kuja kwako ili ateke anga la yule mtu na anga lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na humo ndani humo duniani anatumia maagent wake ambao ni waganga, wachawi, mila. Unanielewa vizuri? Mizimu. Unasema nabii, kwa nini unaongea mila? Kwa sababu mizimu inaendana na nini? Hamna mila bila mizimu na hamna mizimu bila mila. Hiyo ni kuambia ukweli leo. Hiyo kitu ni ukweli na haifichiki. Amina. Kutafuta mizimu itabidi utafute mila. Kutafuta mila itabidi utafute nini? Mizimu. Sasa kote huko ndipo anapotumika shetani, anapotumika shetani humo ndani. Na hao wote ni vibaraka maajenti wake. Na hapo alipo kwenye maajenti wake hao, na maeneo anapotembea tunaita anga. Naita nini? Anga. Sasa kwenye hilo anga la shetani, yeye Ibilisi anaitwa mkuu wa ile anga. Kwa sababu ndio kiongozi wa ile anga, anga lake. Amina. Unapoenda kwa mganga, twende kwa mganga yuko kule Ngarenaro atakusaidia. Mnapofika kwa mganga, mnaenda kwenye anga la nani? La shetani. Na ye pale ana mamlaka. Anaitwa mkuu wa ile nini? Anga. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Biblia na Mungu Baba kupitia neno lake anatuonya kwamba ole wa nchi na nini? Kwa kuwa Ibilisi amekuja wapi? Na ana ghadhabu kali, kwa sababu anajua muda wake ni nini? Ni kidoncho, ni mchache, ni mdogo, mchache. Hivyo basi vita iliyobaki sasa ni vita ya mtu mmoja mmoja kupambana nani? Na Ibilisi, sio watu wote. Takuuma, lakini ndio ukweli. Hapa tulivyokaa hapa, kila mmoja atapambana na Ibilisi, sio watu wote tulivyokaa hapa. Ni mtu mmoja anayeamua kupambana na Ibilisi, ni mtu huyu. Kwa hiyo vita vimekuja individually, mtu mmoja mmoja kupambana nani? Na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumuinua Yesu kwa kusema amina kubwa.
Amen.
Na katika hiyo vita sasa, Mikaeli mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la mbinguni, ambaye ni kiongozi wa malaika wote, anaagiza malaika kuja kwa mtu mmoja mmoja kuweka kituo kwa ajili ya kulinda anga la mbingu. Anga la nini? Ili shetani asiteke anga. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema, neno la Mungu linasema, malaika wa Mungu hufanya kituo kwa wale wamchao nani? Kitu kubwa pale ni kulinda anga. Unaona hizi kuna vita vya Urusi na nini? Na Ukraine. Kinachopigana pale ni kulinda anga. Ukraine analinda anga lake ili Mrusi asifanye nini? Akiteka tu, maana yeye ndio mkuu wa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Michael ambaye ni kiongozi mkuu wa malaika, mkuu wa majeshi, ana instruct malaika wa Mungu kuweka vituo kwenye anga za Mungu kwa watu. Kwa sababu anga ya Mungu inakaa kwako, anga ya shetani inakaa. Unanipata sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika anakuja kwako kulinda anga. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho sasa, kama hujui, malaika wa Mungu anafanya patrol kwenye maisha yako. Kama wewe ni mcha nani? Kama wewe ni mcha nani?
Kama sio mcha Mungu, malaika haji kwako wa Mungu. Wewe unakaa kwenye anga la nani? La shetani. Ile unatembea tu vizuri, unaongea tu vizuri. Hello, unaongea na John na nani, lakini uko kwenye anga la nani? Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika kupitia kwako. Mapepo yanakaa kwako, majini yanakaa kwako, mateso yanakaa kwako, kazi yako haiendi, biashara haiendi na kadhalika. Na wengine wanatumika kama vituo vya vita kwenye anga. Kwa hiyo mapepo yanakaa pale kwa ajili ya kushambulia watu. Naita mwenye maroho. Hujawahi kuta mtu mnakaa naye mnaongea naye lakini mambo yake yanaharibika. Ana maroho, yaani yeye ni kituo cha vita cha shetani. Kwa hivyo mnaona manuari ya vita anapokaa, ndege zinakaa pale kwa ajili ya kwenda kuruka na kufanyaje. Sasa yeye anakuwa kama manuari ya vita ya shetani. Yaani yeye anakuwa na mapepo. Wanaita pepo, anakuwa ni distraction, ana distract. Kwa hiyo ukikaa naye tu unamsalimia, mambo yako yanaharibika. Unakaa naye anakuwa rafiki yako, mambo yako yanaharibika. Anakuwa jirani yako, mambo yako yanaharibika. Yaani yeye hajakugusa, lakini kwa kuwa amekuwa karibu na wewe, mambo yako yanafanya nini? Kwa sababu yeye ni agent. Shetani ameweka ima yake kwake. Kwa hiyo kupitia yeye tu mambo yako yanafanya nini? Yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu yuko kwenye anga na wewe umeingia kwenye anga aliyopo yeye, unadhani ni best wako, nimepata shoga, nimepata best, si nani, lakini mambo yako yanafanya nini? Yanaharibika. Halo, uko hapo? Kama unapokea kidogo mpungie tu Yesu, kwa sababu tuko kwenye semina moja ambayo lazima twende makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumpigia Yesu Kristo makofi na vigelegele, tukamuinua Yesu. Sema Yesu, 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 Yesu. Piga tena Yesu makofi na vigelegele. Sasa nisikie kwa makini. Unanisikia kwa makini? Sasa katika anga hilo, hapo jue ndio kuna vita vyote kwenye anga. Sasa kuna watu wanadhani anga ni sehemu fulani huko juu, kwa hiyo kuna anga fulani hapo ndipo kuna shetani. No, wewe hapo ndio kwenye anga. Himaya hiyo ikitekwa na shetani ni anga la nani? Himaya hiyo ikitekwa na Mungu ni anga la nani? Kwa hiyo malaika wa Mungu anakuja pale, anakuwa kituo, wanalinda ile anga. Na kama wewe umeanguka tu kwenye dhambi, wanatoka, wana withdraw. Wanafanya nini? Automatically wanatoka. Unapoingia kwenye dhambi yoyote, dhambi aina yoyote, nini? Wanatoka. Na wanapotoka, anga lao linatoka. Alafu muda huo huo shetani anamiliki anga la pale. Malaika zako wanafanya nini? Wanakaa kwa yule mtu kwenye anga za yule mtu. Si unanipata sawa sawa? Unaelewa sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali ya yule mtu inakuwa mbaya kwa sababu anga iliyoko ni ya nani? Mpaka yule mtu amue kurudi kwa Mungu. Aseme Mungu nisamehe, nirehemu, ninatubu, nimefanya dhambi. Na anaporudi kwa Mungu vita vinaanza. Okay, listen. Musa amekufa. Musa anapokufa, Musa alikufa kama kifo chake kilikuwa ni kama adhabu. Sababu hakufuata Mungu alichomwambia. Mungu akamwambia hutaona Kanani, akampandisha mlimani, akamuonyesha tu Kanani, akamwambia unakufa. Na Musa akafa, Mungu alimzika mwenyewe. Biblia inasema baada ya Musa kufa na Mungu kumzika, shetani alikuja. Alikuja kudai kaburi la nani? La Musa. Na akasema amekutendea dhambi, kwa hiyo ni wa kwangu. Sasa unapata kidogo picha hapo. Mungu akamkemea shetani, akamkimbiza. Sasa kwa nini alikuja kudai? Kwa sababu pale ni anga la. Kwa hiyo unapotenda dhambi, shetani anakuja kudai, huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo anachukua anga. Akishateka anga, anaweka mamlaka yake wapi? Pale. Unaweza kukuta ndani ya familia yenu mmoja tu ametekwa, huyu labda ni mtoto au ni mama au ni baba au ni binti wa kazi. Pale shetani akaweka himaya yake kwa yule binti, anga lake. Kwa hiyo akawa anatumia mashambulizi kwenda wapi? Kwenu kwenye familia. Kwa sababu pale ni sehemu yake sana, anatuma mashambulizi, ni kama tu makombora anatumwa sasa. Yanakuja kwa baba, yanakuja kwa mama, yanakuja kazini, mnapigwa sasa. Vita vinafanya nini? Vinaanza. Amepata kituo chake pale. Inaweza kuwa ndani ya huduma kama hii, watumishi tu, watumishi, ukashangaa mmoja wao ametekwa.
Tena anaweka ima yake pale, anaweka ndege zake za kivita pale. Sasa anarusha tu kwa watumishi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Umepata kidogo picha ya anga? Umepata picha ya anga? Kuna mtu ana swali juu ya picha ya anga? Umeelewa? Umeelewa? Hawajaelewa. Umeelewa? Sasa kama ukielewa hayo, tuingie Waefeso 6 mstari wa 11. Naomba msicheleweshe, twende spidi. Waefeso 6 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6 mstari wa 11, Paulo anasema vaeni silaha zote za nini? Mpate kuweza kuzipinga hila za nani?
Za shetani,
Wanakimbia nini hawa watu? Vaeni silaha zote za nani?
za Mungu,
Mpate kuweza kuzipinga hila za nani?
za shetani
Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nini, bali ni juu ya nini?
na nyama, ya wafalme
Falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili.
na mamlaka juu ya
Umeshaelewa nikisema giza sasa unanielewa, si ndio?
Amen.
Wakuu wa giza juu ya majeshi ya pepo katika ulimwengu wa nini?
Hili wabaya, ulimwengu wa roho.
Aha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kumbuka nakwambia katika ulimwengu wa roho kuna nguvu za giza na nguvu za nuru, si ndio? Kwenye anga za giza na anga za sasa. Unanipata sasa? Unanipata sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema kushindana kwetu ni juu ya mamlaka hiyo, falme, mamlaka za giza. Za nini? Twende kwenye fungu linalofuata. Haraka haraka. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nini, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa nini?
Na nyama na wa giza hili,
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
ulimwengu wa roho,
Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za nani?
za Mungu
Mpate kuweza kushindana siku za nini?
ya uovu.
Za uovu. Siku za uovu ni siku ambazo muovu shetani amekuja kwako kwenye anga lako. Halo? Na mkiisha kuyatimiza yote, kufanya nini? Kusimama. Fanya mkono wako, sema kusimama. Sema kusimama. Sema kusimama. Yaani ukishamtoa kwenye anga umesimama sasa. Mambo yako yako shwari, biashara shwari, ndio pesa inamiminika, biashara inakuwa, elimu inaenda, mambo yanaenda, mafanikio yanaonekana, ushindi unaonekana. Unanipata? Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Si unapata point kubwa hapo? Umepata picha kubwa hapo siku ya leo. Halo. Umepata picha kubwa hapo siku ya leo. Mpige tena Yesu makofi na vigelegele. Okay, sasa twende kwenye point tunapomaliza. Ili tuanze sasa. Tuanze vita. Amina. Sema majeshi, majeshi. Hallelujah. Sema komando wa Yesu.
Komando wa Yesu,
Muulize jirani yako, komando wa Yesu upo?
komando wa Yesu upo.
Hallelujah. Listen. Sasa kumbe kuna kushindana. Ukishamshinda unasimama. Bila kumshinda uko kwenye maya yake. Na atakupeleka mpaka kumalize kwenye maya yake. Kwa hiyo Paulo anasema tuvae silaha zote za nani? Tuweze kushinda. Amina. Sasa kuna mtu mmoja ataniambia, nabii, sijui hizo silaha ni nini. Naomba tu nipe hizo silaha nifanye nini? Naona nikupe hizo silaha uzitambue, alafu ndo tuende kwenye eneo lingine tuanze vita, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ungependa ujue hizo silaha za kuvaa? Ungependa ufahamu hizo silaha za kuvaa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende sasa mstari unaofuata tujue hizo silaha za kuvaa haraka haraka. Silaha za kuvaa haraka haraka. Mstari unaofuata, twende kwa spidi. Mstari unaofuata anasema, basi simameni hali Mkijifunga kweli nini na kuvaa diri ya nini? Uwe mkweli na mwenye haki. Hiyo ni moja ya silaha ambayo shetani hapendi. Mtu mkweli na mwenye haki, shetani anamuogopa. Hello? Tuko wote? Twende mstari unaofuata. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya nini? Ya amani. Hello? Mstari wa 16 haraka. Nataka ujue hizo silaha zote. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya nini? Ya imani. Uwe mtu wa kuamini, kuamini. Kwa sababu ishara za Mungu zinakuja kwa mtu anayeamini. Na ishara hizi zitaambatana nao wanaofanya nini? Wanaoamini. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa imani. Sema imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule nani? Mishale yenye, kwa hiyo mishale ambayo anakuwekea kwenye anga zake, wewe unazima kwa imani yako. Hawajanielewa. Unazima kwa imani. Sema na imani. Sema imani yangu. Kwa hiyo ukiwa na imani, silaha zote za moto wai ni bure. Ni bure tu. Haleluya. Nilichelewa kuamka leo. Niliweka alamu lakini nilichelewa kulala kidogo. Kwa hiyo ilipofika saa 9 alamu ikapiga, sikusikia. Nikaja kushtuka saa 9:40. Nikahisi kama chumba changu unapolala pamejawa na wageni ambao siwatambui. Sikupanic. Nikapiga kamiayo kidogo. Nikaangalia saa kwenye simu yangu, ikaniambia dakika 40 karibia na 5. Alafu nikaangalia chumba kwa dharau mule ndani. Nikajua jamaa wako ndani wananizuia nisiamke. Wanajua leo ni vita. Nikafanya bahati mbaya sijui kusunya kwa nguvu. Lakini nikasunya zangu. Alafu nikaamka nikajinyoa. Alafu nikaanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sikupani kwamba wako mle ndani, no, lakini niliingia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa nini? Kwa sababu na imani. Imani ikiwa kubwa, pepo hakuwezi. Imani yako ikikuwa kubwa, majini hakuwezi. Imani yako ikiwa kubwa, maroho hakuwezi.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amina.
Anasema mishale yote, mishale yote. Tena semi mmoja. Mishale, yani mishale watakaonyanyua, ndugu yangu, ina bounce kwako. Ina bounce kwako. Imani kikua, mishale inafanya nini? Ina bounce. Yani ina bounce, haifiki mzee. Yani hata ufanyeje, haifiki. Hallelujah. Hallelujah. Huogopi? Unaona hapa mimi niko free, niko shwari kabisa, niko peace. Lakini sekunde zijazo utaona watu wataripuka. Kwa nini siogopi hizo nguvu za giza? Imani yangu iko juu. Ninayemtegemea ni mkubwa kuliko wao. Ofisi niliyopo ninayofanyia kazi, hii ofisi ya Mungu wa moto lao naye mwabudu, hii ofisi ni ofisi ya juu kuliko wao. Na wewe ukiwa umeamini kwamba Mungu wa moto lao unayemtegemea, unayemtumainia, unayesimama kwa ajili yake, ofisi yake ni kubwa kuliko ya kwao. Kuna imani ya mtu inakuwa.
Amen.
Nasikia raha, nasikia raha. Nasikia raha, mpigie Songo makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye fungu linalofuata. Sisi mnaweka na Kiingereza ili wananisumbua kila wakati wananitumia message. Prophet, hatuelewi unachohubiri. Maana tunaomba kama kuna mtafsiri utusaidie tu tufanye kazi ya Mungu. Anasema zaidi ya yote, anasema tena ipokeni chepeo ya nini?
Ya wokovu wa Roho, neno la Mungu
Na upanga wa ambayo neno la nini? Sasa chepeo ya wokovu na upanga wa roho. Upanga wa nini?
wa Roho.
Yaani kwenye ulimwengu wa roho kuna upanga.
Unakaa nayo. Huo upanga ni neno la nini? Neno la nini? Neno la nini? Ndio maana nasema kama una Biblia ndugu yangu, wewe ni sifuri. Nakupa tu leo ukweli. Leo tunapasana, leo tuko vitani. Leo tunapasana, tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi? Wangapi wameshaenda mgambo? Wameshaenda mgambo, afadhali. Ukienda mgambo kwenye mafunzo ambayo mnafundishwa, si kuna mafunzo au JKT, si ndio? Si kuna mafunzo unafundishwa target, si ndio? Ya shabaha. Kwenye mstari wenu wa shabaha mkikaa pale mmepiga magoti. Lako kama umeshota mimi umeweka hapo, si ndio? Kama huko umeweka hapo imeshikilia hapa, si ndio? Ili utulie nayo vizuri, si ndio? Yule anayewaongoza akinyosha ile bendera upige, akae mbele yenu. Anakaa nyuma yenu. Kwa sababu pale mbele yenu kuna mitutu, si ndio? Na pale mbele hamna kinachotakiwa kipite pale. Pale panabaki wazi. Kinachobaki ni target ambayo umelengewa wapi pale? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tuko vitani. Mtu asikatishe mbele yako. Pepo lisikatishe mbele yako. Kinachotakiwa mbele pale ni target moja tu, kumpiga huyu adui anayekufuatilia kwenye maisha yako. Na moja ya target ni neno la nini? Biblia imesema pale, sio mimi, neno la nani? Hapa ndio kuna mshale. Hapa ndio kuna silaha. Naambia watumishi wote siku zote, watumishi wangu, usipokuwa neno la Mungu wewe ni sifuri. Na leo nakupa na wewe habari, usipokuwa na hili neno, you are zero. You are nini? You are nini? Acha niwape story kidogo. Sema story, story njoo. Sema utamkolea. Haya bwana wewe, mimi ni watani, mimi na watani wangu ni Wahaya. Kama Mhaya yuko hapa atanihurumia tu kwa leo. Lakini Mhaya moja msomi bwana, kaenda kusoma. Kasoma zake, kapata madigrii zake sijui ngapi. Madigrii yamejaa. Amerudi nyumbani baada ya miaka 30. Samani, yule ni Mjita. Kama Mjita yuko hapa mnisamehe. Sema story njoo. Si mimi sinaleta story, kwa nini mnataka story inoge? Sema inoge. Sasa amefika, anaenda kwao baada ya miaka ngapi? Na madigrii zake zimejaa wapi? Kafika akakuta vijana pale, unajua vijana kule jijini wamechoka wa ziwani, Na nguo zao za ziwani ukiona unaweza ukacheka, si ndio? Wamekaa pale na mashua yao, msi mitumbwi na nini, wanasubiri wapata abiria wavushe wawapeleke kwenye kisiwa cha huko ndani Ukerewe huko. Jamaa kafika na madigrii zake na makoti yake, ametoka nayo Ulaya, kwa hiyo amekuja kiulaya Ulaya na makoti, na mabriefcase amebeba mpaka kijijini kule anaenda nayo, na vitabu vingine amebeba mpaka vingine ameshikilia huku. Akaangalia vijana akawahurumia, akamwambia nyinyi, shikamo. What is shikamo? Shikamo ni nini? Mzee, tukuvushe ng'ambo. What is kuvusha? Kuvusha ni nini? Akachukua kitabu chake kimoja. Akamwambia, nyinyi vijana mnajua kitu kinaitwa biology? Akasema hatujui. Maisha yenu yamepungua 20%. Nyinyi mnajua kinachoitwa chemistry and physiology? Hatujui baba. Imepungua 45%. Do you know kinachoitwa hatujui baba. Imepungua 70%. Wala vijana, 70 ndio nini? Yaani imepungua kabisa, mnaenda kufa. Muda ukawaza, mzee twende basi. Okay, akapanda kale kamtumbwi pale. Wana sasa wale vijana wakaanza kupiga kasia, wanampeleka msomi na vitabu vyake. Anaangalia, wakimgusa kidogo, don't touch this.
Hali ya hewa ikawa mbaya ghafla. Unajua kule hali ya hewa inakuwa mbaya, ambao wameshakaa visiwani. Boti ikaanza kwenda. Sema, what is this? Akashika, no, no, this is not fair. Kijana mmoja kumbe kaenda kidogo darasa la 7 akamaliza, akamuuliza, boss, unajua kitu kinaitwa swimmology? No, sio sijui. Ambia maana yake kuogelea. Kama hujui hiyo, maisha yako imeenda 100%. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni swimmology ya kwako, inakuwezesha kuelea, kuogelea wakati wa dhoruba. Hayayayaya. Hata kama umepata elimu ya shule, lakini usiache Biblia yako, usiache neno la Mungu. Hii ni swimmology ya kwako. Inapokuja dhoruba, inapokuja mawimbi, inapokuja hali mbaya baharini, hali sio nzuri, Biblia inakuokoa. Hayayayayayayaya.
Amen.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Woo! Kwa hiyo unapokosa neno la Mungu, ndugu yangu, umekwisha. Hii ni inapokuja dhoruba, Biblia inakuokoa. Yanapokuja mawimbi, Biblia inakupitisha. Neno la Mungu linakupitisha. Neno la Mungu linakupitisha. Biblia inasema neno lake ni kama nyundo. Haleluya. Ni kama nyundo, ukiwa nayo hilo neno ni kama nyundo. Ni mtu aliyebeba nyundo. Maandiko yanasema inapasua, inavunja vunja miamba. Sema haleluya. My Lord, my God. Kuna mtu unabarikiwa. Kuna mtu unapokea. Kuna mtu unapokea. Uko tayari tuendelee na silaha zingine? Tuchambue silaha zingine. Unajua hapa nilitulia kidogo kwa sababu lazima nitulie kwenye eneo la Mungu. Hapa ndipo wengi wanakwama. Sasa hapa nikisema onyeshe Biblia watu hapa utakuta labda 30%. Hata wenda watumishi wengine ukuta pia hawa. Hapa ndipo kuna kuwepo na vita. Hallelujah. Tuendelee watu, hebu tupatie, twende mstari wa 18. Tumeshaelewa Biblia ni upanga, si ndio? Haya, twende mstari wa 18. Anasema na kwa sala zote na maombi mkisali kila, kusali pia ni silaha ya kumpiga shetani. Mtu ambaye hapendi kusali, huyo pia ni sifuri, ndugu yangu. Kusali nini? Ni silaha. It's a greatest weapon ambao mimi maishani mwangu nashuhudia imenisaidia na kuniokoa mengi. Maombi, sala. Sala, maombi ni greatest weapon. Maombi ni greatest weapon. Yaani haitakiwi ukate tamaa kusali. Nakupa siri leo mtoto wangu ulioko hapa. Ni silaha moja kubwa sana. Yaani Mungu anahitaji usali. Hiyo ni silaha tena kubwa sana. Kubwa sana. Haraka haraka Luka 18 mstari wa kwanza. Nataka tu nimguse tu mtu mmoja ajue hizi silaha kwa sababu tunaanza vita. Na hii vita tunaiwasha leo, wiki nzima tutaipiga. Na huenda Jumapili ijayo tutaiunganisha. Yesu anasema, akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku wala wasikate. Yaani silaha ya sala, maombi ni muhimu sana. Mstari wa 7. Maombi ni muhimu sana. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Na Mungu je, hata wapatia wateule wanaomlilia mchana, naye ni mvumilivu. Ukiwa mtu wa kusali, Mungu wangu ni mvumilivu kwako. God is faithful to you. Yaani maana mvumilivu ni kwamba hata ulie saa ngapi, anasema huyu ni wa kwangu, atakusikia. Sala ukaa mbele za Bwana. Yaani Mungu anapenda maombi kiasi kwamba anapakata, anayaweka pembeni mwake. Isn't that amazing?
Inapendeza kiasi gani? Inapendeza kiasi gani kwamba Mungu anapakata maombi ya mtu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapakata maombi ya nani? Ya mtu, yani anaiweka inakuwa pembeni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, maombi, sema maombi. Sema maombi yangu. Rudia tena, sema maombi yangu. Rudia tena kwa nguvu, sema maombi yangu. Hallelujah. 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 Listen. Anapakata maombi. You put your prayers closer to him. Yani sehemu anapokaa Mungu kwa kiti chake, pembeni kwenye naomba leo uko tayari nikupe hadithi itakusaidia ya ukweli kwenye Biblia. Kwenye kaya ya Mungu, anapokaa Mungu pembeni kuna maombi yako. Pembeni kuna maombi yako. Kitabu cha Matendo, Mungu anamwambia Kornelio kwamba sala zako, sala na sadaka zimeleta ukumbusho mbele zangu. Nafurahi watoto wangu mmeshaelewa. Zinakaa pembeni. Okay, hauelewi. Ufunuo. Kijana wangu, naomba vijana wangu fungueni Ufunuo. Nimeingia kwenye mafungu ambayo sijawapa, mnivumilie tu. Pako ndio unashuka hivyo. Ingieni kwenye Ufunuo 5 mstari Ufunuo 5 mstari wa 8 haraka haraka. Mstari wa 8 haraka haraka. Mstari wa 8 anasema hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne si wanakaa mbele za Mungu? Wenye uhai wanne wanakaa wapi? Mbele za Mungu. Na wale wazee 20 na ngapi wanaokaa mbele za nani? Wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi. Ala la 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 la. Unaelewa sasa maombi yako. Wale wazee wanne na 24 wale wote kazi yao ni kubeba maombi yako, maombi yanayoingia mbele za Bwana, maombi yako. Wewe una shida, wenye mapito, wenye nini, wanabeba maombi yako, yanakaa. Woo! Kwenye maombi mimi Bwana, kwenye maombi mimi napenda. Yaani napenda. My life is full of prayer. Yaani mimi maombi yanayoniwezesha mpaka leo nadunda. Maombi kwangu ni kila kitu. Yaani chukua kila kitu niachie maombi. Kesho unifate, nitakuwa na kila kitu. Kwa sababu kupitia maombi nitapokea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaheshimu sana watu wanaomba. Anaheshimu sana watu wanaomba. Yesu alipotoka mlimani baada ya kuomba siku mbili, amefunga na kuomba. Anapoteremka kutoka mlimani, wanafunzi wake wanashindwa kutoa pepo, pepo moja tu, anaitwa pepo kifafa. Wanamfuata faraga, wanamuuliza Yesu, mbona sisi tumeshindwa? Yesu anamwambia kwa sababu hivi haiwezekani isipokuwa kusali na kufunga. Kwamba kama unafunga na unasali, mapepo utaondoa. Na mmeshajua mapepo nini? Ulimwengu wa nini? Wa giza. Falme ya nini? Ya giza. Anga la nini? La giza. Utaliondoa kama ni mtu wa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa. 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 My Jesus. My Jesus. My Jesus. Yaani nasikia tu niendelee tu, watoto wangu mnisamee, sijawapa mafungu huko, lakini naomba muyasache haraka. Fungua kitabu cha Yakobo, muyasache haraka haraka. Yakobo, Yakobo, Yakobo. Fungua Yakobo 5 haraka. Yakobo 5. Yakobo 5. Yakobo 5 mstari wa 16 haraka haraka. Kama mnaweza kule moto sharp, msaidiane. Yakobo 5 mstari wa 16, Yakobo anasema ungameni dhambi ninyi na kuombeana mpate kuomba kwake mwenye kuwafaa sana akiomba.
Haleluya. Sasa unaona sifa ya maombi hapa, kwamba maombi ni kila kitu katika vita vya kupambana na huyu adui shetani. Kwa kwetu hapa unang'ana Alhamisi maombi yako hapa. Kimbia uje ukaombewe. Kimbia uje ukaombe. Jumamosi kimbia uje ukaombe. Jumapili hapa ndio moto ulao. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Tuendelee tena kule, tuendelee kule na silaha za Mungu. Silaha za Mungu tulipokuwa tumefikia, tulifika kwenye sala. Silaha za Mungu, turudi kule tena. Leo mtakuwa na kazi kubwa sana studio. Mungu awabariki. Silaha zile za Mungu, silaha zile za Mungu. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19. Achia mstari wa 18. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Sasa umegundua silaha zote hizo. Haleluya. Ukibeba ndugu yangu, we ni mshindi. We ni mshindi. Sema ha! Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, kama wewe mtu anasema, je, mimi nabii sasa nitamuondoaje pepo? Nitamuondoaje shetani huyo? Sasa mimi si unajua natokea kule tu Moshi. Mimi si unajua natokea kule tu Holili, kule Karatu, kule Singida, kule Ujaluoni, nitamtoaje pepo? Ningependa nikuonyeshe kidogo namna ambapo tumepewa amani kwa hilo. Ungependa uelewe? Ungependa ujue? Ungependa ujue? Fungua Yakobo 4 mstari wa 7, ndio fungu letu la mwisho. Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni naye atafanya nini? Piga Yesu makofi na vigelegele. Kumbe shetani pia anaweza katoka resi, akatoka mbio ndugu yangu. Yaani usiogope. Huyu aliyekuja na shetani kake hapo nyumbani kwako, leo atatoka mbio. Leo atatoka mbio. I promise you, in the name of my Jesus Christ, my Lord, my Savior, huyo pepo aliyetumwa kwako namuona akiondoka mbio. Ay, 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 ay. Hebu simama, simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Hallelujah. Hebu twende kwenye tafsiri ya Kiingereza kidogo, uende ni tamu. Anasema, submit yourself therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. So he will run, he will flee. Unajua mtu anaye run, anaye flee ni tofauti. Anaye run utamwona anakimbia, anaye flee ni kama upepo, huyo hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunayo neno ambayo ni tegemezi na tunatutia moyo siku ya leo kwamba shetani anakimbia. Kumbe shetani anakimbia. Kumbe ukimpinga anatoweka. Pepo la giza litatoweka. Ukimpinga ache biashara yako ataondoka leo. Ukimpinga ache ndoa yako ataondoka leo. Ukimpinga ache watoto wako ataondoka leo. Ukimpinga ache kazi yako ataondoka leo. Ukimpinga ache afya yako ataondoka leo. Si namwambia nani mwenye imani aliyoko humu ndani? Namwambia nani mwenye imani aliyoko humu ndani? My Lord, my